Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji amewataka wananchi kuepuka kuingiza nchini gesi zilizopigwa marufuku na vifaa vinavyotumia gesi haribifu kama majokofu na viyoyozi vilivyotumika ili kuhifadhi tabaka la ozone na kupunguza athari za mabadiliko ya tabianchi. Waziri Kijaji amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa kuhusu maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Hifadhi ya Tabaka la Ozoni ambayo yanatarajiwa kufanyika Septemba 16 mwaka 2024. Waziri Kijaji amewaasa wananchi kuepuka utupaji wa ovyo wa majokofu ya zamani, vifaa vya kuzima moto vyenye kemikali sababu vinamomonyoa tabaka la ozone na kusababisha ongezeko la joto duniani.
Katika kuadhimisha Siku ya Hifadhi ya Tabaka la Ozoni kwa mwaka huu 2024, serikali yetu kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais imepanga kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, ambapo shughuli zifuatazo zimepangwa kufanyika. Moja, kuendelea kutoa elimu kwa umma kupitia nakala mjongeo kuhusu umuhimu wa kulinda tabaka la ozoni na kuendelea kuhimiza jamii kupunguza shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Na mbili, tutatoa elimu kwa mafundi wa viyoyozi na majokofu katika jiji la Dodoma kuhusu namna bora ya kukarabati vifaa hivyo pasipo kuachia angani kemikali nilizozitaja na hivyo kuharibu mazingira yetu. Napenda kutoa rai kwa kila Mtanzania kushiriki katika kuhifadhi tabaka la ozoni na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, tuepuke kuingiza nchini gesi zilizopigwa marufuku na vifaa vinavyotumia gesi haribifu kama vile majokofu na viyoyozi vilivyokwisha kutumika. Kwa jina rahisi ndani ya nchi yetu tunaita mitumba. Kwa hiyo tuache kabisa kuingiza nchini mitumba ya majokofu pamoja na viyoyozi. Na mbili, tuendelee kununua bidhaa zilizowekwa nembo rasmi isemayo ozone friendly au low global warming potential, ikiwa na maana bidhaa unayonunua ni rafiki na sahibu wa ozoni, na pili, ina uwezo mdogo wa kuchangia ongezeko la joto duniani. Na tatu, tuepuke kutupa ovyo majokofu ya zamani ama vifaa vya kuzima moto vyenye kemikali zinazomong'onyoka vinavyomong'onyoa tabaka la ozoni au kusababisha ongezeko la joto duniani. Hivyo kupitia kwenu wanahabari, naamini elimu hii itaendelea kutolewa kwa jamii ya Watanzania ili kuongeza ushiriki wao katika kutekeleza jukumu hili la kulinda sayari hii.
Leila Mary, Daily News Digital.